Naam, karibu tena. Sasa tumekutana hapa katika darasa huru kabisa la kuyafahamu yale ambayo yanaendelea katika medani ya soka, kwa maana ya kwamba yale maamuzi yanayotolewa na waamuzi ndani ya kipyenga cha mwisho tunakwenda kuyapekua, kuangalia yale ambayo yamefanyika vizuri na yale ambayo yamefanyika vibaya. Nini sababu, nini inapaswa kuwa. Ndio maana tumekuwa na darasa hili maalum kabisa kabisa kukuelimisha wewe ambaye unatazama kipindi hiki, hata ukiwa ni mwamuzi mtarajiwa, hata ukiwa ni mwamuzi mstaafu, hata ukiwa ni mwamuzi ambaye unaendelea na shughuli zako. Yapo mambo mengi sana ya kujifunza hapa, kama pengine yameenda tofauti na sheria 17 za soka inavyotaka. Mimi ni Omar Katanga, nitakuwa hapa na Osman Kazi. Huyu ni VAR wa Bongo ambaye tutahakikisha kwamba elimu yake na kufikia vilivyo kabisa ili kuweza kujifunza mambo mengi kweli kweli. Bila shaka uko vizuri, mwaka umeuanza vizuri, hakuna shida yoyote.
Alhamdulillah. Mno kaka. Hapana, mpaka sasa hivi tunamshukuru Mwenyezi Mungu, kila kitu ametujalia kheri ya afya tele ya
Ala, na afya tele. Hebu sogea kidogo hapa. Aha, alafu fanye hivi, alafu gonga kidogo hapa pap. Unajua maana yake?
hii kwenye kipenga cha mwisho tunasema
10 daima dam dam.
10 daima damdam.
Nenda katulie.
Maana yake 10 daima damdam kwanza ni nini?
Manake ni miaka 10 ile dam dam, manake sisi na nyie ambao watazamaji wetu muda wote mnaendelea kutufuatilia.
Umetumia
Dam dam. Si ushasikia ile bwana rafiki yangu dam dam huyu bwana. Ndio tafsiri yake.
kama mimi na wewe damdam.
Ndio maana yake. 10 daima dam dam. Lakini pia tutakuwa na mkufunzi wa waamuzi kutoka chama cha waamuzi FRAT hapa Tanzania. Nani mwamuzi wa zamani? Bila shaka yoyote utamsikia hapa na utaweza kufahamu mambo mengi sana kutoka kwake. Huyu ni Ahmed Mteza, mzee wetu ambaye tuko naye hapa, atatupitisha katika mambo mengi ambayo tunakwenda kuyaangalia. Sasa ni yepi ambayo tunayamulika leo hii? Baada ya muda si mrefu tarejea tena hapa nije nikwambie. Naam, sasa karibu tena tuanze kuiangalia yale tuliokuwa nayo, na kama ambavyo nimekuambia nitakudokeza. Tutakwenda kuangalia waamuzi ambao Watanzania waliofanikiwa kupata beji za FIFA kwa mwaka huu ni akina nani? Kuna wale ambao wamejirudia, kuna wale ambao sijui kama wapya, kazi ataniambia hapo baadaye. Lakini tutakwenda kuangalia pia kitu kingine kwamba kwa nini waamuzi wa Tanzania wamekuwa wachache wanaopata nafasi ya kwenda kutumika katika mashindano mbalimbali ya kimataifa. Sababu ni nini? Mzee Mteza yuko hapa, na bahati nzuri Mzee Mteza wakati anaanza kuchezesha soka, Osman Kazi alikuwa darasa la kwanza, na ndio maana akiwa hapa, Mzee Mteza akiwa hapa, Kazi anakuwa mpole sana, kama kamwagiwa maji vile, maana anaogopa asije akaharibu mbele ya mwalimu wake. Karibu sana Mzee Mteza.
Asante sana, nashukuru sana.
Mambo yanakwendaje?
Mambo mazuri.
Tumeuanza mwaka vizuri eh?
Vizuri.
Ehe.
Ndio.
Kuna mpya gani ambayo imekufurahisha katika mambo ya uamuzi? Kwa kifupi tu.
Mimi nashukuru tu kwa sababu tumepata waamuzi wa FIFA, wengine wapya, wengine mwendelezo wa zamani.
Naam. Ni habari njema hii.
Ndio. Safi.
Sawa. Sasa Kazi, nisogee hapa kwako na naona orodha kubwa hii ambayo umeiweka. Nikitazama namuona mtu kama Frank Komba. Kabla wewe hujaanza kuzungumza chochote, namuona Frank Komba, mmoja kati ya waamuzi wasaidizi, si ndio eh?
Yeah.
Waamuzi wasaidizi ambao binafsi yangu huwa wananifurahisha. Wengine wote wananifurahisha, lakini huyu amekuwa kama rafiki, amekuwa damdam. Mimi na yeye ni damdam.
Kwa hiyo wewe na yeye ni 10 dam.
Miaka 10 daima damdam, mimi na Frank Komba.
Uzuri wa orodha iliyoko hapa,
Naam.
mimi na hawa wote ni damdam.
Miaka 10 daima damdam.
Yeah, mimi ni zaidi ya miaka 10 damdam kwa sababu nimetokea kwenye familia hiyo, na wakati mimi naelekea ukingoni, wengine ndio walikuwa wanaanza.
Na wao eh? Habari njema.
Yeah.
Umekula chumvi kwenye filimbi.
Bila shaka, bila shaka. Na mwaka huu 2023, Omar, hii miaka 10 damdam ya Azam TV najaribu kuona impact yake kwenye sekta ya Waamuzi.
Ndio.
Unapozungumzia mchezo wa mpira wa miguu, kitu cha kwanza kinachohitajika kwenye mpira wa miguu ni kitu gani? Labda nianze kukuuliza hivi.
Una maana ya sheria ama ni nini?
Yeah.
Sheria namba 1 ni uwanja.
Baada ya uwanja,
Baada ya uwanja kuwe na mpira.
mpira, au sio? Kwa sababu uwanja hata wa riadha ni uwanja, lakini kama tunataka kushindana mpira lazima kuwepo na kifaa chenyewe cha kuchezea mpira.
Kuwe na mpira wa kuchezea. Kuchezea.
Alafu baada ya mpira tutahitaji mimi na wewe tuweze kutofautisha, kwa sababu mpira tunashindana, au sio? Kwenye kushindana wewe lazima utambulike, wewe ni Omar Katanga, mimi lazima nitambulike ni Osman Kazi, au sio?
Ndio. Osman Kazi.
Baada ya hapo vifaa vyetu ambavyo tutavitumia, sawa. Then hivyo vyote vikishatimia, ndio anakuja bwana mkubwa, sawa. Anakuja nani? Bwana mkubwa mwenye beji yake anakuja, referee kwa maana hiyo, ambaye ndio ili nini kumi damdam yetu isiingie kwenye heka heka against sheria.
Mwenye beji yake mwenyewe. Ndio.
Kwa hiyo ndio kazi ya referee, anakuja kuja kusimamia sheria 17, au sivyo?
Sawa sawa. Sheria 17. Ndio.
Tumewapata Ahmed Arajiga kajirudia.
Kajirudia.
Kuna ingizo jipya. Mimi nasema ingizo jipya kwa sababu katika orodha ya waamuzi waliopita Jonesia Rukyaa Kabakama hakuwepo, alikuwepo Florentina Zablon.
Aha.
Hapa ukiona referees, Florentina Zablon hayupo, amerudi Jonesia Rukyaa Kabakama, sawa.
Hayupo. Kama.
Yuko Ramadhan Omar Kayoko, Ramadhan Kayoko huyo.
Kayoko naam.
Yupo Tatu Nuru Malogo kutoka Tanga.
Malogo.
Yuko Heri Ali Sasii tangu mwaka 2017.
Sasi. Na 17.
Tunaye Salum Nasir Sia, nani?
Sia.
Msomali.
Msomali wanaitwa eh?
Zanzibar nadhani wanamuita Msomali, unasikia?
Wanaitwa Msomalia.
Tangu mwaka 2000. Kwa hiyo hapa hatuna ingizo jipya kwa upande wa marefa, kuna mabadiliko tu ya ameondoka Florentina Zablon, ameingia Jonesia Rukia ambaye mwaka jana yeye hakuwa kwenye orodha ya waamuzi wa kimataifa.
Mabadiliko. Zablon amekuja Jonesia Rukia. Hakuwemo. Kama wamepishana hivi maana yake.
Yes. Sawa. Tukija kwa assistant referees, tunaanza na Hamdan Said Ali ambaye amepata beji mwaka huu kwa mara ya kwanza. Janet Balama, huyu ni mkongwe tangu 2017 yupo kutoka Iringa.
Kutoka Iringa.
Zawadi Yusuf Hashim, sawa, huyu amepata beji kwa mara ya kwanza na anastahili, na tumekuwa tukimwona katika baadhi ya michezo, she is doing well.
Yusuf. Naam. Sawa.
Kuna Glory John Tesha, huyu tangu mwaka jana yupo. Yuko mwamuzi wako anayekuvutia Frank Komba.
Frank Komba.
Sasa kwa sababu ni damdam na wewe, naomba mpelekee hizi salamu, mwambie Swaiba, hebu ongeza juhudi kwenye kukamata offside vizuri. Kwa nini nasema hivi? Frank Komba alikuwa katika orodha ya waamuzi waliochezesha mashindano ya, haikuwa CHAN, ile ilikuwa Mataifa Huru, inaitwaje?
AFCON.
AFCON. Alikuwepo, lakini this time tutaona kwamba katika orodha ya waamuzi wa CHAN Tanzania tumeshindwa kupeleka mwamuzi hata mmoja.
Hata mmoja.
Sawa, sio jambo zuri. Kama tunaye Komba yupo kule, au sio? Tulitakiwa kwenye CHAN tumpeleke mwingine, sawa. Sudi Lila, sawa, kongwe tangu 2015, miaka 8 sasa hivi.
Idi Lila anaendeleza tu.
Yes. Tunaye Mohamed Salim Mkono, my best assistant referee,
Najua.
ambaye ni nadra sana kumkamata kwenye kosa ya amekosea kukamata offside, kwa sababu Jukumu la kwanza ya mwamuzi msaidizi, mwalimu, sijui kama nipo sawa.
Offside.
Ndio.
Jukumu la kwanza, uwezo wa mwamuzi msaidizi unapatikana kwenye offside, halafu zinakuja nani,
Ndio. Zingine. Lakini main kazi kubwa sana ni mpira wa kutoka, ni goal kick, corner kick au throw in.
yes, goal kick, throwing, yes, na offside.
Sawa sawa.
Hiyo Mohamed Mkono kwangu mimi he's doing very well. Hizo goal kick na throwing ndio usiseme. Tunaye Kasif Seif Mpanga na Rajab Ali Ramadhan.
Ramadhani.
Sasa this time around kwenye Kipyenga, sawa, nataka ni focus sana na hii list ya waamuzi ili yani tuwawekee jicho la tatu, tuwatizame vizuri hawa maamuzi ambayo wanayatoa, au sivyo, ili watutangaze vizuri tuweze kupata.
Ndio. Ndio. Nafasi ya kwenda huko kimataifa.
Kaka, hii time sijavaa bure.
Nimeshangaa nilivyofika hapo naona una tai ina bendera.
2023 we want these people kuitangaza Tanzania.
Tai na bendera kama hii.
Umeona
Nikasema huyu kazi kuna nini?
kuna nini leo?
Kumbe ni faraja hii ambayo Tanzania inapata.
Siri ndo hiyo kaka. Yaani macho yangu mimi nataka niwatizame hawa hawa.
Sawa.
Nashukuru Mwenyezi Mungu amenipa macho mawili mazuri ambayo naona vizuri.
Naam.
Nitaongeza umakini wa kuwatizama hii list hii, tafadhali, sawa, ili tuweze kutoka sasa.
Wafuatilia. Na mimi nitakusaidia kwenye hiyo. Sawa. Nitakupa majibu.
Baada ya marehemu Hafiz Ali kuondoka, tuna competent referee yupi wa Tanzania? Sawa.
Sawa sawa.
Baada ya mzee wetu Omar Isaac Abdul Kadir kustaafu, tuna referee gani competent kutoka hawa walioko hapa sita hawa ambayo wanaiwakilisha Tanzania?
Sawa sawa.
Tangu Sudi Abdi, Leslie Liunda waondoke, au sio? Tuna assistant referee gani ambaye
Competent ambaye.
anaipeperusha vizuri? Kaka, naomba hii assignment ya 2023, sawa.
Hii ni assignment kabisa. Sawa. Tuwatakie kila la heri lakini.
Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu awatangulie katika majukumu, wawe makini, wachezeshe kwa umakini, ili orodha hii itakapo kuja kutoka tena, kuna hii orodha inakuja hapa, tuone Tanzania, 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 Tanzania.
Kabisa. Aha. Kabisa. Kabisa.
Umenielewa?
Amin.
Mwenyezi Mungu inshallah awatangulie.
Amin. Amin. Amin.
Hii hapa list of selected referees to Total Energies Chan Algeria 2022.
Algeria.
Sawa, hawa hapa hatuna hata mwenzetu mmoja. Sawa, next time tunataka tuone wawepo,
Tunaona mataifa yanajirudia rudia tu mengine.
of course. Yani, anyway, tuwaombe, tusiangalie yaliyotokea huko nyuma, tu focus huku tunakwenda mbele.
Tuwaombee. Tunakuelekea. Inshallah tutafika. Tutafika.
Mwalimu tunaye leo, tukishachambua baadhi ya matukio hapa tupate ushauri wake, sawa?
Ndio, tutamuita. Sawa sawa. Na mtazamo wake pia, ushauri na mtazamo wake kwamba kwa nini hatumo na nini kifanyike baadaye tuwemo.
Exactly, kabisa.
Hata kianza mmoja, wawili, angalau tuwe na hiyo trend ambayo tunaona bendera yetu ina pia katika haya maeneo ya kabisa ya.
Of course, yeah. Au sivyo? Haya kaka, leo tunaanza na Mapinduzi Cup, yeah, ambapo nimekutana na bwana mdogo mmoja anaitwa Mohamed, amechezesha mechi ya nusu fainali kati ya Namungo
Mapinduzi Cup na Mlandege.
na Aigle Noir.
Hiyo nusu finali
Yes.
Namungo?
Versus
Aha, ndio. Nimekumbuka.
no.
Namungo
Namungo versus, yeah.
hiyo haikuwa nusu finali. Ni mechi ya mwisho ya kumalizia ya mzunguko.
Ilikuwa ya mwisho, yes. Sio nusu fainali, sawa.
Nusu finali ilikuwa ni Mlandege walicheza na Namungo.
Na Mlandege bwana, unajua Mlandege kocha wake nani?
Amemla Namungo.
Mlandege ni Mohamed Abdallah Bares.
Mohamed Bares kaipeleka Mlandege finali.
Ni mtu na nusu yule bwana.
Kaka, mi naona kwa muono wangu mimi kombe visiwani this time.
Acha kuiba mawazo yangu bwana.
Wewe naye uko humo?
Acha kuiba mawazo yangu bwana wewe.
Wewe uko huko huko? Eh? Uko huko huko?
Acha kuiba mawazo yangu, tuendelee.
Bwana, tunaanza na ndugu wetu Mohamed.
Ndio.
Yellow card dakika ya 51 mchezo.
51.
Fauli ilifanyika dakika ya 50 ya mchezo. Angalia, angalia hapa. Huyo kamweka chini. Salum nani, Hassan Kabunda kawekwa chini. Sawa. Akaonyesha kadi ya njano. Kwa nini hakutoa kadi ya njano right away?
Ada
Hapo hapo fauli ilipotokea. Unaona hiyo? Unaona kaachia mpira umeenda, inatokea collision hapa, ndio anaenda kuhukumu hiyo. Kwa nini?
mtazamaji na mimi tutaona kwamba ni ametoa advantage baada ya tukio kufanyika, kwa sababu tayari yule aliyechezewa rafu alishautoa tayari mpira kwa mwenzake na mwenzake akaendelea kuucheza,
Ambayo ndio, lakini hawakunufaika na ile move.
hawakunufaika na ile move.
Sasa hii inaenda kwa muda wa angalau mpaka sekunde 5. Mpaka sekunde 5 unaangalia kwamba advantage ambayo mwamuzi ameitoa wananufaika nao up to 5 seconds.
Nimewapa. Aha.
Sawa. Ameona advantage aliyokusudia kuitoa haija materialize, akaamua kuhukumu, akamwonyesha na kadi
Hawakunufaika. Kadi ya manjano.
ya njano, au sivyo? Tazama hiyo hapo, foul collision, anakwenda pale anamwonyesha yellow card. Hii hapa yellow card.
Anaitwa Mohamed huyo mwamuzi.
Yeah.
Kwa nini asiache mpira ukaendelea pale alipo? Manake tayari umefika kwa mwenzake tena na alikuwa peke yake.
But hapana, angalia vizuri. Ulipofika kwa mwenzake, mwenzake naye anakuja kugongana na mpinzani.
Ukatoka pale.
Hii hapa, hii hapa. Angalia hapa. Umeona hiyo?
Ukafika hapa kwa huyo mwenzake tena. Kwa nini asiendelee?
Okay.
Naam. Na alikuwa huru.
Hii ni late challenge. Sawa? Ni late challenge. Immediate response ni pasi aliyotoa kwa mwenzake ambaye naye anakuja
Mwenzake pale. Anafanyiwa, anagongwa gongwa pale.
anagongana na mpinzani, au sio?
Naam.
Kwa hiyo inawezekana akaithamini kwamba huku kuna foul, late challenge, alafu hii tena, au sio? Nikiachia, yani zinaweza zikaendelea kuja. Thinking yake inawezekana amefikiria hivyo, unaona hiyo?
Inawezekana ikawa hivyo. Aha.
Then advantage, unajua ni maamuzi ya mwamuzi anapo kwamba bana hapa acha mpira, unaona?
Ni waache waende.
Sasa kadri mpira unavyozidi kwenda nyuma, yeye akaona acha nianze kuhukumu. Na hukumu hii ilikuwa sahihi kwa sababu ni kama vile huyu mchezaji alishaanza kutoka mchezoni. Angalia incident hii hapa, angalia kitu anachokifanya hapa. Kwa haraka hutoona kwamba kuna kosa kwa haraka, lakini angalia sasa replay yake ndio utajua je, alichokifanya refa amemwonea. Angalia hiyo incident, kacheza mpira vizuri, alafu angalia mguu unavyoenda. Yani amepeleka mguu makusudi kumkita mwenzake.
Na ameumalizia kabisa.
Ingekuwa mimi kwenye nafasi ya Mohamed, sitoi kadi ya njano. Second question sitoi, kwa sababu this was a straight red card to me, mwalimu.
You are right.
This was a straight red card. Kaucheza mpira alafu kwa makusudi anataka ku, ndio maana dakika ya ngapi?
Ya 54.
Dakika 54, yani in a split of 4 minutes, au sivyo?
4. 4 tu.
Mentality yake ilisha hama, yani yes, there was no more football pale.
Alishaanza kucheza vita, sio tena mpira.
Kwa hiyo ndio maana Nimevutiwa na maamuzi ya Mohamed.
Ya Mohamed ya. Amefanya vizuri. Ila pale kwenye ile advantage ndo kidogo, kama na mimi ningeiacha ingeendelea kidogo. Kama ni mimi.
Haya, ungeacha. Je, kama pale wangegongana?
Sasa hayo ni je, hayo ni je.
Yes.
Lakini kwa pale tayari mchezaji wa kwanza ameutoa mpira akafanyiwa madhambi, akaacha advantage kwa sababu mpira umeenda kumkuta mchezaji mwenzake ambaye naye amekuja akagongwa pale, maana amesumbuliwa tena, lakini akafanikiwa kuutoa mpira kwa pasi kwa mwenzake.
Okay. Ndio. Kwa mwenzake.
Mwenzake yuko huru kabisa.
Tayari kuna foul ngapi zimeshatokea hapo?
Ni mara mbili.
Foul mbili. Au sivyo?
Mara mbili. Mimi ningeacha advantage iendelee ikamalizike kwa sababu alikuwa yuko huru na mpira. Basi tu.
Alafu nimekuambia advantage tunaangalia ndani ya sekunde 5.
Ndo basi. Sekunde 5.
Haya, ingetokea tena hapa. Sawa, huyo ambaye amepokea mpira watatu. Au sivyo? Ye naye anakuja anaupoteza huo mpira.
Sasa ingetokea
Utaenda kuhukumu foul ya mwanzo wakati mpira umeshatoka wa kwanza ukaja kwa wa pili, wa pili umeenda kwa tatu, alafu unarudisha kwenda kwa kwanza.
si unaangalia
Inaleta some sort of inconvenience kwamba inaweza ikaonekana kwamba mwamuzi kwa nini hakuhukumu. Unajua Omar, yes, akaacha ya kwanza, akaacha ya pili, alafu anakuja kuhukumu ya kwanza.
ya kuhukumu ya kwanza, ya pili,
Kwa nini asingehukumu baada hii ya kwanza? Kwa hiyo kuepusha
angehukumu yeye. Kwa mfano ikitokea huyu ambaye alikuwa yuko peke yake anakuja naye anafanyiwa madhambi, hawezi akahukumu hii
yes, ndio ikaenda kwa wanne.
kabla haijaenda hapa hapa. Inawezekana.
Unajua sheria inatuelekeza kwamba tutumie sheria kuweka amani katika mchezo. Sasa umeshatoa advantage mara ya kwanza, mara ya pili tena utoe kwa collision. Mwalimu, labda ningekuomba msaada wako kidogo hapa,
Ndio.
opinion yako juu ya foul kama hii.
Foul kama hiyo, mimi nakumbuka niliposoma sheria, marekebisho ya muda ya advantage
Naam.
Yeah.
ni 3 seconds. 1, 2, 3. Baada ya hapo kama advantage ya kumaterialize basi una within 3 seconds.
Within 3 seconds.
Hii ni rekebisho la mwaka 1997.
Amendment mpya itakuwa hii.
Kwa hiyo pale alikuwa sahihi kabisa bwana Mohamed.
Was it not 5 seconds? Sio 5 seconds, eh?
Nitakuletea hiyo.
Walifanya mabadiliko manake. Ilikuwa 5 mwanzo?
Mabaya yeah.
Hiyo ya tano mimi sifahamu, lakini naifahamu ni ya sekunde 3.
3. Sawa.
Au within the shortest time. Ikitokea hiyo ndio unafanya maamuzi hayo.
Unafanya maamuzi. Aha. Tumpongeze Mohamed.
Sasa okay, tunampongeza, lakini hata hivyo alichelewa kidogo.
Ndio. Alichelewa kidogo eh?
Pale pale hata kabla haujamfikia mtu wa pili, angeweza kufanya ni kupiga filimbi
Angepuliza filimbi.
Angehukumu pale pale.
Ali waste time manake. Sawa.
Ali.
Tumetumia dakika 22 tangu tumeanza, kwa hiyo twende na muda ili tusiwanyime watazamaji matukio mengi tuliyoyakusanya kwa ajili yao.
Haya. Leo tuna muda wa kutosha, Sheikh.
Ala. Haya.
Haya. Tunakuja hapa. Nilimsikia kocha wa Aigle Noir akilalamikia kunyimwa penalty mbili. Obviously nakubaliana na kocha kwamba handball zipo. But the first handball was against mchezaji wake. Alinyanyua mkono akaucheza mpira kwa mkono. Sawa, kabla hajapiga shoot. Kwa hiyo hapa mimi nilitegemea Mohamed angeanza kuhukumu straight away kabla hata huyu hajapiga shoot. Kwa sababu sasa hivi sheria inatuambia hivi, kwenye shambulizi ikatokea mpira ukagonga mkono hata kwa bahati mbaya, hata kwa bahati mbaya itahukumiwa handball kuelekea langoni kwako, kwa sababu katika shambulizi la kutafuta goli hapatakiwi kuwepo na contact ya mpira na mkono kwa namna yoyote ile, au sivyo?
ile.
Na nisingesubiri kuona kwamba huyu mchezaji wa Aigle Noir ambaye ndiye aliyeanza kunawa mpira, achana na hapa. Hapa handball ipo, mimi sina shaka nayo, unasikia alitanua mkono.
Ndio.
Kama huyu angekuwa haja, angalia hapa, mpira Unakuja unatua kwenye mkono ambaye yeye ametanua huu mkono hapa. Umeona hapo? Mpira unatua kwenye mkono. Sawa? Halafu ndio unaenda kwa mwenzake. Huu mkono umetanuka. Kwa hiyo this is the extension of the body.
Ameongeza saizi ya body.
Sawa? Ilitakiwa kuhukumiwa hapa kuelekea lango lao. Kwa hiyo hata claim ya hii penalty isinge kwepo.
Isingepatikana tungeanza na hii. Manake alichemka hapa.
Sawa? Yes. Hapa alitereza. Nakuja kwenye hii. Sasa hii ndio ilikuwa ya kwanza. Hii ndio incident ya kwanza ilitokea dakika ya 31 ya mchezo.
Moja.
Sawa? To me this is a penalty. This is a penalty. Why? Mikono ya mchezaji gani huyu wa Namungo huyu? Ngoja tumtizame vizuri. Huyu sijui ni nani huyu. Ametanua mikono yake kabisa, mikono ilienda juu na eyesight ya Mohamed hapo ilikuwa
Iko peupe.
wala hapakuwepo na
Shaka shaka labda sijaona, sijafanya nini.
ya unaona. Ngoja tuangalie hapo, hii hapo hapakuwepo na kizuizi chochote. Hii alitakiwa kuhukumu penalty. Sasa aongeze confidence yake, asiwe mwoga wa kutoa maamuzi mazito kama haya, au sio?
Asiwe muoga.
Yeah. Hii inawezekana kwa sababu hatuwezi tukasema kwamba hakuona, kaiona very clearly na anajua extension of the hand, au kama anafikiria kwamba kuna ile kitu kinaitwa distance kutoka kwa mpira unapopigwa kwenda kwa defender.
Ameona.
Mwalimu, hapa distance ni kubwa kwangu mimi, sio distance ya kusema yeah.
Distance ni kubwa na lazima ange amuru pigo kutokana na kushika kwa mkono.
Yes.
Na pamoja na hayo, FIFA inasemaje? Mpira wote wa mkono usiruhusiwe kufanya nini? Kuchezwa.
Hiyo ni
Usiendelee kuchezwa
Usiendelee kuchezwa. Maka hata goli hauwezi kufunga, hata kama ni bahati mbaya. Hairuhusiwi mpira huo ukafunga goli.
umeona?
Kachemka tena.
Yes.
Na hii huu ni uoga.
Uoga huo ni uoga. Sasa
Si aliogopa nini?
bwana, naenda kwenye matukio mawili very kwenye Mapinduzi Cup, na ndio maana nikaamua leo kuja na list ya waamuzi waliopata beji.
Mohamed tutamuuliza. Sawa. Beji za FIFA ya.
Unasikia? Tunaanziaga huku, tunaanziaga hapa. Yakuba Sonye is back on the field. He is being fouled. Sawa? Mpira huo umepigwa, tuangalie kuanzia mwanzo. Mpira unapigwa na Bakari Mwamnyeto. Wakati anapiga amechezewa foul, lakini ni foul ambayo ni indirect free kick. Sisemi mimi, adhabu yake ni indirect free kick because hakuna contact kati ya Sonye na beki ambaye anazuia huo mpira.
Adhabu yake.
Ameuzuia mpira kwa njia hatarishi, amenyanyua mguu wake. Sawa. Mwamuzi akahukumu foul, anaonyesha direction, tunaelekea lango la Singida, alafu ananyanyua mkono, ananyanyua mkono juu. Sasa kwa nini hii mimi nimeichukua? Kwanza, hii free kick imezaa goli. Hii free kick ya David Bryson ilizaa goli la kusawazisha. Beautiful free kick. Free kick nzuri kabisa, ila hii haikustahili kuwa goli.
Kwa nini?
Indirect free kick. Indirect free kick inatakiwa mpira uguswe na wachezaji wawili, mbali na David Bryson aliyepiga hiyo free kick. Mchezaji gani mwingine aliugusa huo mpira?
Maana uliingia bila kupingwa.
Haukuguswa na mtu yote. Sio goalkeeper, sio defense line, sio mchezaji wa Yanga. Singida Big Stars wameenda kulalamika kwa,
Mwamuzi msaidizi
unaona? Mwamuzi anaenda pale, anaenda kupinga yale maamuzi. Angalia
anapinga malalamiko au anapinga malalamiko ya Singida,
anapinga malalamiko. Naomba mtizame dokta wa Singida. Amefanyaje?
kanyosha mkono juu.
Kanyosha mkono juu. Sawa, kwamba refa ulinyosha mkono juu, na kweli he's right.
Yeah.
Mwamuzi anakataa na goli ikakubaliwa. Unasikia? Makosa aliyofanya mwamuzi, amehukumu indirect free kick ambayo ni maamuzi sahihi, but wakati wa upigaji wa free kick hakunyanyua mkono wake juu.
Ndio.
Sasa hapo mwalimu, naomba nipate msaada wako. Mimi najua sheria inavyotuelekeza, lakini wewe tupe kitaalamu zaidi.
Kwa sababu mpira wote wa pigo dogo, referee lazima anyanyue mkono wake juu,
Aha.
Hakunyanyua
na huu mkono haushuki mpaka aidha mpira ule umeguswa au umechezwa na mchezaji mwingine au umetoka nje.
Yaani ananyanyua kabla haujapigwa au wakati anapuliza filimbi.
Ananyanyua kabla hajapiga kuashiria kwamba pigo hili ni
Ehe.
kama
dogo
Sawa sawa.
anavyofanya hapo.
ambalo haliwezi kufunga goli moja kwa moja.
Hii hapo unaona amenyanyua mkono juu
Sasa baadaye lile pigo akaligeuza, badala ya kuwa ni pigo dogo likawa pigo kubwa ambalo linafunga goli moja kwa moja. Sasa kama aliona amekosea, kitu cha kufanya ni kwamba angekwenda kwenye ule mstari wa
wa defense line.
defense line, akaambia hii hapa nimefuta, sasa ni direct free kick ambayo inaweza ikafunga goli moja kwa moja.
Ndio.
Lakini sasa hakufanya hivyo, hakufuta, na mkono umeonekana na watu wameona
Hakufuta. Ndio. Ndio.
goli lilofungwa ni tofauti na kilichoamriwa.
Kilichotakiwa.
Sasa kama goli ile kitaratibu ingekuwa ni goal kick na kurudi huko basi, kwa sababu kila mtu kaona ule mkono.
Kwamba si goli. Ameuona ndio.
Sasa either ni uvivu kuendelea kunyosha mkono au sijui ni mapenzi yake kusema
Alisahau.
Au uoga, maana pia kuna uoga umetawaliwa huko.
Na wakati huo jamaa walikuwa wameshafungwa goli au
Yanga alikuwa ameshafunga goli moja na hii ndio ilikuwa goli la kusawazisha.
La kusawazisha.
Yeah. Sawa. Ya mwisho,
Nadhani atulie, wakati mwingine atulie ili kuona anaondoa shaka kwa watu.
Mlandege wamemuondoa Namungo kwenye
Nusu fainali.
nusu finali. Lakini nao goli lao no. Foul, no doubt. Foul hiyo impedes the progress of an opponent. Anaweka kizuizi katika mwendelezo wa mpinzani wake.
Mzuie mwendo wa mea.
Inapigwa shuti ya kwanza, Mlandege wanasawazisha. Offside.
Mashima huyo.
Offside.
Hii ni offside.
Sawa? Mashima yupo kwenye offside position wakati shoot ya mwanzo ilipokuwa inatoka mguuni.
Inatoka mguuni
So he was in an offside position when the initial ball was kicked towards the goal. Mashima ananufaika kwa kuwepo kwenye nafasi ya kuotea.
ya kuotea,
Ananufaika, anatoka kwenye nafasi ya kuotea, anaenda kufunga.
anakwenda kufunga.
Au sivyo? So this was supposed to be ruled offside. Hii ilitakiwa kuhukumiwa kuwa offside.
Sasa huyu rafiki yangu mwamuzi amesimama kule.
Mwenyewe mwalimu, huyu tunasema huyo mwamuzi msaidizi vipi?
ndio? Yeah.
Mwamuzi msaidizi wetu hapa.
Yeye ndo amekuwa kwenye offside position.
Yeye mwenyewe yuko offside.
Yeye mwenyewe yuko offside.
Anasimama na mtu ambaye tayari yuko kwenye offside position.
Naam.
Kwa hiyo automatically yeye ni offside position. Na Kutokana na tukio lile huwezi ukahukumu kihalali kwa sababu wewe mwenyewe uko off.
Hukamati offside, huwezi. Poor position.
Sasa off yake ile amemfanya mpaka yule mchezaji alikuwa offside kwamba awe onside. Sasa kanda kama hizi zikienda FIFA, AFCON wanaangalia.
Wanaangalia ndio.
Unaona sasa hata sijui mkipeleka majina yanakuwaje.
Ni vigumu kwa sababu ukipeleka jina nani huyu bwana Omar Katanga huyu? Huyu Omar Katanga huyu eh? Ah, sasa hapa mbona kaacha hapa? Alafu kwanza na yeye kwa nini amesimama amekuwa offside? Kwa lugha nyepesi unasema amemsaidia kufunga goli.
Ndio.
Ndio hivyo.
Kitu ambacho sio sawa.
Yeah, all in all naweza nikasema Mapinduzi Cup, haya ndio matukio ambayo nilikuwa nimeyakusanya. Tumeshaangalia kadi nyekundu ya Chris, goli la Mlandege, uamuzi wetu watakaoiwakilisha, goli la Yanga dhidi ya Singida United.
Naam, Big Stars.
Mimi kitu kimoja ambacho nimefarijika nayo, impact ya kipenga naiona,
Sawa.
watu kujua kwamba mwamuzi alinyanyua mkono juu, ha? Mkono ulinyanyuliwa juu, watu wamezingatia hiyo, alafu haujaguswa,
Na ile mimi nimejifunza sasa hivi hapa.
kwamba
Amenyanyua mkono, najua kwamba haushuki mpaka apige, lakini hicho kitendo chosema kwamba alipaswa aje abadilishe kama alitaka kubadilisha, kwamba ile hivi nimefuta, sasa ni hivi.
Nimefuta. Sasa ni hivi.
Elimu ya kutosha kabisa. Basi mtazamaji, ni kipyenga cha mwisho. Haya yote unayapata hapa hapa ndani ya kipyenga cha mwisho Azam TV. Kama ilivyo kawaida, tunakwenda mapumziko mafupi. Tarajia tena hapa kuja kuangalia matokeo mengine ambayo yamebaki nayo mengi ambayo usikubali ukapitwa nayo. Naam, karibu tena. Sasa tunaendelea na matukio mengine tulionayo hapa katika kipyenga cha mwisho. Mimi ni Omar Katanga, Osman Kazi yuko hapa na Ahmed Mteza, mkufunzi wa waamuzi kutoka chama kile cha waamuzi FRAT cha shirikisho, na ni mwamuzi wa zamani kama ambavyo tumekuambia. Yapo mengi ambayo tunakwenda kuyazungumza hapa, lakini safari hii sasa tugeukie katika upande wa ligi kuu ya NBC baada ya kuangalia matukio katika michuano ya Kombe la Mapinduzi Zanzibar ambayo imefikia hatua ya fainali itakayochezwa tarehe 13
siku ya Ijumaa usiku saa 2:15.
siku ya Ijumaa, uwanja wa Amani Zanzibar. Singida Big Stars dhidi ya Mlandege. 10 daima damdam.
New intake kwenye ligi kuu ya NBC, Ali Wajhi kutoka Tanga.
Ali Wajih. Ingizo jipya hili.
Mwamuzi, hiyo ni ingizo jipya hilo. Amechezesha sana ligi daraja la kwanza, tumemwona amekuja ligi kuu. Ameingia kwenye jicho la kipenga cha mwisho.
Ana bahati.
Inaweza ikawa nzuri au mbaya, lakini ni bahati nzuri anakumbana nayo. Okay. Ameingia kwenye rekodi kwa mwamuzi aliyechezesha mechi yenye magoli mengi na matukio mengi, mechi ambayo haikutarajiwa, Simba versus Prison, red card, magoli mengi, incidents zingine zilizotokea kwenye mechi. Naanza na red card ya
Samson Mbangula,
Samson Mbangula.
mshikaji wangu huyo.
Alipania sana mechi na ndiyo iliyompeleka kuonyeshwa
Red card.
red card. Dakika ya 21 mchezo anaanza kucheza faul ya kwanza kwake Joshua Onyango, sawa, anachukua mpira, inahukumiwa faul, sawa. Hajakaa sawa, dakika ya 22 baada ya faul iliyo za faul hii ya pili, anaenda anacheza hii faul ambayo imempeleka nje Inonga Baka.
22.
Sasa Katanga, utakubaliana na mimi, nimekuwa nikisema sio kuruka kwa miguu miwili kila mara it's a foul, lakini kuna wakati inakuwa foul. Nimesema kuna kitu kinaitwa serious foul play, alafu kuna kitu kinaitwa reckless challenge.
Reckless.
Now this is a serious foul play incident. Kwa nini? Mwangalie Samson, speed anayokuja nayo, unaona jinsi alivyonyosha mguu. Mguu mmoja kaupeleka straight kwa Inonga, mguu wa pili ana attempt kwenda kucheza mpira. Angalia hapo, hii hapa, angalia. Umeona alianza kunyanyua mguu wake wa kulia, sawa?
Kuupa nguvu ili akatimiza alichokikusudia.
Yes, kwamba unaona patience ya mwamuzi Ali Wajihi, anawatuliza wachezaji wa Simba kwamba sina haraka mimi na huyu, huu mchezo hautoendelea mpaka mimi nitakapotoa maamuzi. Unaona, anamwambia Kanute, niache, just relax. Tayari nani ameshapelekwa nje, yeye anatoa maamuzi yake. Mchezaji hapanic. Halafu wachezaji wa Simba pia jinsi wanavyomescort hawakumnanii, wanajua this is football. Na yeye baada ya kadi nyekundu kutoka, ndio masikitiko sasa yanamtawala kichwani, what have I done? Sawa, anagundua kwamba nilichokifanya mimi sio kitu sahihi, anaishia kwa kuomba radhi.
Vita hii. Anajilaumu.
Yani amekiri kwamba bana, kweli nilichokifanya mimi. Unaona hapo amenyanyua mikono, anaomba radhi. Now this is sportsman spirit, kwamba amekiri kwamba kweli kosa nimefanya, au sivyo, nisameheni. And this is for football, ndivyo ilivyo. Wachezaji wanahamaki, wanasikia kutokana na tension ya mchezo, damu imeshachemka hapo, watu walikuwa wameahidiwa zawadi.
Damu imechemka.
Yote hiyo ukichanganya kwenye football, mwamuzi unatakiwa kuelewa kwamba hii mechi naenda kuichezesha vipi. Yes. Nilipenda approach ya Ali Wajihi kuelekea kwenye hii incident, but hii incident ikaja ikasababisha hii hapa incident hii hapa.
Ali Wajihi anaitwa eh?
Ali Wajihi anatokea mkoa wa Tanga huyo.
Na ana bahati kweli kweli. Mechi yenye ahadi anakabidhiwa ndo anaanza nayo. Samba soti hiyo.
Hii anakataa kutoa penalty. Sasa hii imetokea dakika ngapi? 2.
32.
Sawa. Na incident hii ilikuwa dakika ya ngapi? 20 na
3.
ilikuwa 20 na dakika ya 22. Baada ya dakika 8 inakuja inatokea incident ya Sakho. Umeshatoa kadi nyekundu, sawa? Magoli yameshakuwa 1-1, sawa?
1-1.
Halafu inatokea incident hii, unatakiwa utoe maamuzi mazito ya penalty against team ambayo umeionyesha kadi nyekundu. Against team. Nilimpigia simu Kidiwa, nikamwambia Kidiwa, naomba nifikishie salamu zangu kwa bwana mdogo. Aliacha kutoa penalty kwa sababu alitoka kuwaonyesha Prison kadi nyekundu.
Hofu.
Ile hofu imemsababisha asitoe hii penalty, kwamba nitaonekana
Waonea hawa.
ninawaonea. Mwalimu, vitu hivi si tunavyo vinatoka nani?
Vipo vingi tu.
Inaonekana kwamba Bana, nikifanya hivi watu watanihukumu hivi, kitu ambacho sio sahihi.
Watasema hivi, watasema hivi.
Wewe hukumu si inaonekana, hukumu kinachoonekana, uhalisia.
Uhalisia manake.
Because score was 1-1, sawa. Kama ingebaki hivyo mpaka end of the match. Kuna incident hii hapa tena ya Saido, hii ilikuwa kipindi cha pili, dakika ya
77.
sawa, Simba anaongoza goli 6. Hii hapa, why not no penalty? Washafungwa nyingi. It is simple, naweza nikasema simple, but kitendo cha Omar mkono, sawa, ule mkono yani anakusudia haendi kucheza
Na ni kwa makusudi mpira wala nini?
mkono unajua, nimejifunza kitu moja, kufunga goli kunahitaji utulivu mkubwa sana wa akili kufunga goli.
Ni sahihi.
Sasa huu mkono unaondoa ule utulivu wa akili, sawa, unaondoa utulivu wa akili. Anaenda chini mchezaji, hutoi penalty because tayari wameshafunga goli 6.
Kama tazidi kuwaonea hawa wanaonekana.
Nitaonekana bana. Alikuwa hii hofu anatakiwa kuondoa. Kama na mimi napenda sana kumsifu Hashim Abdalla, Inspector Hashim Abdalla kwenye mechi ya Simba na Yanga. Unajua yeye ndo anashikilia rekodi ya kutoa penalty nyingi,
Ile mabao 5.
5-0. Yes, 3 zilikuwa penalty, 3 alitoa penalty 3 kwenye ile mechi, zote against.
Rekodi yake haijavunjwa mpaka sasa.
Hamna, hamna,
Mechi ya watani wa jadi penalty 3 na zote za upande
ala mmoja.
Alafu alikuwa ni mjumbe wa halmashauri kuu ya Yanga Hashim Abdalla wakati huo.
no.
Wakati anachezesha alikuwa bado.
Alikuwa bado
Alikuwa bado
Baadaye ndio akaja akagombea akashinda. Alionyesha weledi wake, yes, kwamba kwenye sheria tubaki kwenye sheria, tubaki kwenye sheria.
upande ule mmoja.
Yes, alitoa penalty 3.
Zikapigwa 5 pale maana yake bila.
Yes,
Rekodi hiyo haifutikagi.
sawa. Tunakuja hapa, tunakuja kwa
Mechi nyingine Simba
yes, Simba versus
hii Namungo bana.
no. Hapana, tumeshamaliza.
Kwa upande wa ya sawa.
Yeah, tushamaliza.
Huko tumemaliza.
Yeah, tushaangalia Mbangula, tushaangalia Sako na Saido.
Ya Mbangula, ya Sako na Saido.
Sawa.
Sawa sawa.
Hii niliamua kuja na hizi clip za huyu bwana mdogo Ali Waji because ndio anaingia.
Ni ukama.
Tujaribu kumpa kwamba bwana usiogope, wewe toa kama inastahili, toa ili umpe Osman Kazi sauti ya kukutetea.
Kumsaidia. Ondoa hofu. Kumi dam dam daima. Hatari sana. Sawa.
Yeah.
Sasa baada ya hapa, baada ya kuangalia matukio haya, nadhani sasa twende moja kwa moja kwenye muktadha wetu ambao tulikuwa tumeanza nao, na mwalimu Ahmed Mteza yuko hapa atatusaidia.
Yeah. By the way, anaitwa Hemed Teza.
Naam. Hemedi Mteza. Mimi nikamata Ahmed Mteza, lakini ndo mule mule. Kuna H ipo, A ipo.
Mule mule, yeah. Sasa.
Hemedi Mteza. Mwalimu, tumeangalia mwanzoni kabisa swala zima la waamuzi ambao hawapati nafasi kwa wingi wa Kitanzania kwenda kuchezesha michuano ya kimataifa huko. Wanakwenda mmoja mmoja, lakini hakuna ile kujirejea rejea tena kusema kwamba tunaweza kujivunia namna hii. Hebu tuangalie kwa mtazamo wako na jinsi, kwa sababu huko wewe ni mkufunzi wa waamuzi ndani ya chama cha waamuzi. Wewe unaona nini shida? Ama ni sawa?
Si sawa. Na mimi ningependelea sana kila baada ya muda makombe kama ya CHAN, AFCON yakitokea, baadhi ya waamuzi wetu wanakuwepo kwenye mashindano hayo. Sasa tatizo ambalo mimi naliona Ni kwamba ule muda ambao mwamuzi anapoanza kujifunza uamuzi mpaka anapopata beji ya FIFA ni muda mfupi mno.
Naam.
Lakini pamoja na hayo, TFF vile vile imeliona hilo na kwamba kufuatana na mkutano wa TFF uliofanyika mjini Mwanza tarehe 14 mwezi wa 11, mkutano wa 17 umeamua kwamba mambo mengi ya waamuzi sasa hivi yatarudishwa kwenye chama cha waamuzi cha Tanzania, ambao FRAT.
Naam. Ambao frati hiyo.
Kwa nini warudishe hivi? Kwa sababu naye wao TFF wameona kwamba mambo hayaendi jinsi vile yanavyotakiwa.
Takiwa.
Utakuta hata ligi hii ambayo inaendelea sasa hivi, waamuzi wengi ambao wanachezesha ligi kuu na ligi daraja la kwanza sijui wengi wameondolewa kwa makosa mbalimbali. Unaona? Sasa namshukuru sana Rais kwa kutoa agizo hilo, kwa kutoa tangazo hilo au kutoa waraka huo kwamba mambo yote ya waamuzi yaanzie FRAT. Kuna kamati ya waamuzi, na ile kamati ya waamuzi sasa hivi itakuwa kila inapohitaji waamuzi lazima kuwepo na mawasiliano kutoka chama cha waamuzi.
Ndio.
Alafu zamani kupanda daraja ilichukua muda mrefu sana. Kwa nini?
Yaani maamuzi kutoka daraja moja kwenda jingine.
Moja kwenda mpaka lingine ilichukua muda mrefu sana.
Bwana, hii ni somo kubwa hii.
Ndio maana natega sikio hapa.
Hii somo kubwa.
Kwa sababu mimi mwenyewe nadhani mpaka kufika daraja la kwanza imechukua karibu miaka 15. Huwezi kuamini.
It's true.
Yaani huendi tu.
Omar, mimi nilitumia miaka 8.
Huendi tu kama
Yes.
unaona.
8 good years.
Zamani wakati wa kupanda madaraja ni kwamba chama chako kwanza kinaanza kukujadili kama unafaa kupanda daraja au hufai. Ukitoka chama chako cha waamuzi unakwenda kwenye chama cha wilaya cha mpira wa miguu. Na wao wale viongozi wa mpira wa miguu wanakuangalia kama unaweza kupanda au huwezi kupanda. Ukitoka hapo zile form, unajaza form, zile form zinakuja kwenye chama cha waamuzi wa mkoa. Nao vile vile wanajadili mapendekezo yako.
Sawa sawa.
Ikitoka hapo inakwenda kwenye chama cha mpira wa miguu wa mkoa. Baada kujadiliwa hapo inakwenda kwenye chama cha waamuzi cha taifa FRAT.
Frat hiyo.
Sasa nao vile vile wanakujadili kama unaweza kupanda au usipande. Baada ya hapo ndio majina yanapelekwa TFF. Na ilikuwa ni kwamba kutoka daraja fulani mpaka fulani kiwango chako cha chini ni miaka 3. Na kila mwaka unatakiwa uchezeshe michezo isiyopungua 20.
20. Yeah.
Unaona? Sasa miaka hii sasa hivi inakuwa mtu
Miaka isiyopungua 20 ya ligi husika ama
Yani sio miaka, michezo
michezo
michezo, samahani.
kwa mwaka.
20 kwa mwaka ule.
Michezo 20 kwa mwaka angalau isiyopungua, ni katika ligi fulani ama
Ni minimum. Ligi yoyote
Jumla
vyovyote vile,
utakayechezesha wewe, yoyote.
ya.
mradi inatambuliwa na TFF.
Mradi inatambuliwa na chama cha mpira.
Sawa.
Sasa tatizo ni kwamba waamuzi wetu sasa hivi hawapati michezo mingi, na wale waliokuwa kwenye ngazi za juu hata wilayani kufika kucheza mpira hawataki, hawafiki. Wao
Na huko ndo kwenye mpira ukae ukijua.
wanangojea tu Premier League. Sasa Premier League huwezi kuchezesha michezo 10 wewe peke yako. Katika hiyo 10 kama utapata bahati ni kwamba mingine utakuwa referee, mingine utakuwa mtu wa meza, mingine utakuwa kibendera, mingine utakuwa mtu wa meza.
Ndio.
Sasa michezo inakuwa michache sana.
Sawa sawa.
Unaona?
Sasa Mzee Mteza, umeangalia hilo, umeona hilo ni tatizo kwa sababu kwenye chimbuko lenyewe la kupata hao waamuzi wenyewe.
Ndio. Ndio.
Kwa kifupi tumalizie, wanapaswa wafanye nini hawa?
Ndio.
Tanzania tujivunie kuwa na idadi kubwa ya waamuzi ambao wanakwenda kuchezesha nje.
Mimi baada kuteuliwa kuwa mkufunzi wa FRAT,
Naam.
niko katika mchakato wa kuandika mtaala wa waamuzi, basic syllabus, ambayo tangu mimi najifunza urefari hiyo ilikuwa haipo, na kila mkufunzi anafundisha jinsi yeye alivyofundishwa. Sasa bahati nzuri mimi nimetengeneza kitabu hicho na kamati yangu ya utendaji ya FRAT Taifa imekubali, na sasa hivi kiko katika hatua za mwisho kwa wale waamuzi ambao wanaanza na basic syllabus, na baada ya hapo tutakipeleka TFF, na kisha kukubalika basi kitapelekwa mikoani, na tutaomba TFF tuitishe wakufunzi wote wa mikoa wa FRAT waje wa Dar es Salaam tuwaelekeze namna kutumia kitabu hicho.
Na baada ya hapo kama itakubalika, nitatengeneza mtaala mwingine, wale waamuzi wa daraja la tatu na wale waamuzi wa daraja la pili na wale waamuzi wa daraja la kwanza pamoja na wale wanaochezesha michezo ya dabi, nao wana mtaala wao. Vitu hivi nimepata kutoka Uingereza.
Kwa hiyo hayo yote yakifanyika tunategemea mazao mazuri.
Mazao yatakuwa mazuri sana.
Of course.
Mzee Mteza bwana, mimi nikushukuru na tutakualika tena ili uje hapa kwa ajili ya kuendelea na darasa. Hatuchoki maneno yako ambayo tunayasikia na elimu ambayo unaitoa. Osman Kazi, una mambo mengi ya kuzungumza, lakini kipyenga cha mwisho leo kimefikia hapa. Mwisho kweli kweli.
Kipyenga cha mwisho inamzungumzia mwamuzi, sheria namba 5 ambayo inamzungumzia referee the timekeeper.
Kabisa. Asante sana. Mimi ni Omar Katanga, Osman Kazi, Mzee Hemedi Mteza, mkufunzi wa waamuzi kutoka FRAT. Hadi wakati mwingine, usiku mwema.